Biashara ni kati ya wananchi na wananchi. Sisi serikali huku tuna facilitate hayo mahusiano. Niwaombe katika kituo hiki cha Namanga wote Kenya na Tanzania, msimamie sheria zinazojenga umoja wa Tanzania na Kenya. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, na bahati nzuri namzidi mwaka mmoja, ingawaje ananizidi urefu na afya nzuri. Sisi ni marafiki, tunaelewana. Na bahati nzuri Kenya mimi na marafiki wengi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, ndugu zangu, tudumishe umoja huu wetu. Umoja wa Afrika Mashariki ni lazima sasa uende kwa wananchi mmoja mmoja. Ni lazima ujenge utajiri na maisha bora kwa Wakenya na Watanzania. Mkuu wa mkoa wa pande ile ameeleza kuhusu umuhimu wa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo. Na mimi napenda kuwasisitiza viongozi wote wa Tanzania na Kenya, ni lazima tuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya katika mipaka hii. Tusiwe chanzo wa kukwamisha mahusiano na biashara zao. Viongozi wote wa wilaya na wa maeneo mbalimbali tujitahidi hilo kulisimamia ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zinawanufaisha wananchi wa chini na zinawanufaisha taifa lote kwa ujumla. Kenya kwa mfano, katika nchi 10 duniani zilizowekeza katika Tanzania, Kenya ni ya tatu nafikiri. Ya kwanza ni Uingereza, nafikiri ikafuata India au South Africa. Kenya inafuatia. Ndio wamewekeza kule mabilioni ya fedha, wametengeneza ajira Tanzania. Kwa hiyo mnapowaona wanakuja kutoka Kenya, wanakuja kwenye biashara walizoziwekeza katika nchi ya Tanzania, sio maadui. Watanzania na sisi tunataka tupeleke bidhaa zetu Kenya. Tanzania inaongoza kwa kuwa na ng'ombe katika Afrika Mashariki na ni watatu katika Afrika. Kwa sasa hivi tunakadiriwa kuwa na ng'ombe zaidi ya milioni 30. Wakenya wote ambao naambiwa na rais wanategemewa kufika mpaka milioni 45, wote wanapenda nyama. Tunataka tukalishike soko la kule.